Taala ndani ya Qur'an anasema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kwanza, man amila salihan, yoyote atakayefanya mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanamume au ni mwanamke. Kawaida mawazo ya watu walio wengi wanahisi huu Uislamu unashusha hadhi ya mwanamke na unampandisha mwanamume tu, yaani kana kwamba wanawake wamebinywa hivi. Allah anasema min dhakarin au untha, awe ni mwanamke au mwanamume, amali yoyote njema itakayofanyika, basi jinsia hizi mbili malipo yatakuwa sawa. Mathalan, alfajiri au isha au swala nyingine yoyote, unatoka unakotoka unahudhuria msikitini, lakini wao anatia udhu nyumbani, tohara yake nyumbani, pembeni ya kitanda anatandika mswala wake, anaswali. Wewe umetoka masafa, umehangaika, umefika mpaka katika nyumba ya Allah umeswali, halafu malipo yako wewe na yake yeye, je, tofauti iko wapi? Wewe umekuja kuswali humu rakaa mbili za alfajiri au isha rakaa nne, na yeye akiswali nyumbani, usifikiri umempita kwa ujira, mko sawa sawa kiujira. Kwa hiyo Uislamu haushushi thamani ya mwanamke, malipo yako sawa. Wanawake walijikusanya wakamtuma mmoja wao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapeleke ujumbe wetu. Leo wanawake wanadai haki sawa, na zama hizo wanawake walidai haki sawa. Angalia haki wanazodai leo na tizama haki walizodai wao, alafu tofautisha. Wepo walikuwa wanataka haki sawa. Hawa wanawake wamemtuma mmoja wao, ya Rasulullah, hadha aljihad katabahu Allahu ala rijal fa in usibu ujiru wa in kutilu kanu ahya wa nahnu ma'shara an-nisa naqumu alayhim fama lana min dhalik. Hii jihadi, watu kupigania dini ya Allah, Allah ameiweka kwa ajili ya wanaume kwenda katika vita, wakifa huko wana malipo, wakipata ushindi malipo wanapata, na sisi tunabaki majumbani kusimamia mali zao, watoto wao na vitu vingine, tunapata nini? Wanataka haki sawa, tunapata nini? Wao kama wanapata ujira katika viwanja vya vita kupigania dini ya Allah, sasa sisi tunabaki majumbani, inakuwaje? Hatuna ujira wowote. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa majibu huyu mjumbe, nenda akamwambie, man laqiti minan nisa, hawa waliokutuma mkutana nao hao, anna ta'ata zawj wa i'tirafu bihaqi ya'dilu dhalika wa qalilun minkunna man yaf'aluhu. Kawaambia wanawake kutii waume zao wakati waume wapo katika harakati za dini, wao wakasimamia vizuri zile mali za mume, akaangalia vizuri watoto wake, ujira uko sawa sawa. Lakini Mtume akasema wa qalilun minkunna man yafaluhu, ni wachache sana katika wanawake ambao wanafanya hivyo. Mume akiondoka na yeye basi nyumba ya tatu ya nne, mtaa huko si hayupo. Kwa haki sawa alikuwa anadai, lakini sio kama hizi ambazo tunadaiwa leo. Kama unataka kuoa mke wa pili, jengee nyumba yangu kwanza, haki sawa. Hii sio. Sasa Uislamu haushushi thamani. Allah sema min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min. Tunataka tujue maisha mazuri ni yepi na vipi tutaishi vizuri. Allah asema sharti ya kwanza ufanye amali, lakini haijalishi wewe ni jinsia gani. Sharti ya pili, wa huwa mu'min. Kwa hiyo sharti mbili, amali nzuri Na imani, uwe mu'min. Matendo ya kafiri, mtu ambaye sio Muislamu. Wakati mwingine tunaona mtu ana uwezo lakini si Muislamu, anasaidia mayatima, anasaidia wajane, anatoa misaada, akitaraji malipo na yeye kwa kila anachokifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakatai kwamba huyu asifanye amali nzuri, anafanya amali nzuri hapa duniani atalipwa, atakuwa na maisha mazuri, kipato, afya nzuri, maisha yatakwenda kama vile anavyotaka yeye. Allah anamlipa duniani, lakini akhira kitu chengine. Wa huwa mu'min, na hiyo sio kama anatoa katika ufahamu wangu. Qur'ani inasema mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamad. Allah asema wale ambao wamemkufuru Mola wao, hawana imani juu ya Mola wao, hawana imani juu ya utume wa Mtume Muhammad wala siku ya mwisho, matendo yao karamad. Allah asema kama jivu. Unajua jivu ukilikusanya sehemu likitulia pia linaweza likawa na faida baadaye, likakusaidia lile lile jivu kwa namna moja au nyingine. Lakini Allah akaongeza ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, jivu ambalo linapeperushwa na upepo mkali wakati wa dharuba. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu ala shay. Sasa mfano wao ndio kama jivu, yale matendo yao kama jivu, hapo jivu lenyewe linapeperuka na upepo, manake hakuna chembe watakazozipata katika jivu lile. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, hawatakuwa na uwezo wa kupata malipo ya kile walichokichuma. Dhalika huwa dhalalul ba'id, na huko ndio kupotelea mbali. Ukisikia potelea mbali, basi ndio huko jivu limepotelea mbali. Kwa hiyo wa huwa mu'min, awe mu'min, ataka maisha mazuri, afanye mema, awe mu'min. Na kama sio mu'min na anafanya mema, hatima yake nini? Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah sema ile siku ya Kiyama tutakwenda kuyatizama mema yao waliyofanya, halafu matokeo yake nini? Tunayafanya kama vile vumbi lililopeperuka, halina thamani yoyote. Kasarabin biqi'atin yahsabuhu dham'anu ma'a. Hii aya ya tatu na kwa ushahidi ya kwamba amali hata wako viongozi tumeshuhudia karibuni tu wamevaa mavazi ya Kiislamu, wameingia kwenye misikiti, wamechanga wao kujenga misikiti na wakachangisha na wengine, na wakasema kama tunapokwenda mbele ya Allah tutakuwa na nafasi nzuri. Lakini ukitaka kujua kinachowakuta huko, Allah asema kasarabin biqi'atin. Sarab, Qur'ani inakupigia mifano yale matendo ya makafiri. Ukiwa unaendesha gari lako au chombo chako au uko ndani ya chombo, jua likiwa kali, kule mbele unaona kama kuna maji. Hii ushawahi kuishuhudia bila shaka, au utaishuhudia ukijaribu kufanya. Kama maji kwenye barabara yanapiga kule. Allah asema matendo yao makafiri ndio kama vile yahsabuhu dham'anu ma'a, yule mwenye kiu anafikiri yale ni maji, hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a, akifika pale katika ile pointi hakuti maji, kumbe ilikuwa sio kitu. Na kafiri anafanya amali hapa akitegemea mbele ya Allah, haya yote nawekeza, nitapata malipo yangu. Kasarabi, anasema kasarabi, akifika pale wanapata nini siku ya Kiyama wao? Wajada Allaha indahu fawaffahu hisaba, wanakutana na Mwenyezi Mungu na anawahesabu. Baada ya kuhesabu hamna malipo yoyote, ilikuwa ni bure. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa huwa mu'min, awe ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huyo atakuwa na maisha mazuri, tutamfanya aishi maisha mazuri hapa duniani na akhira. Watukufu wa Kiislamu, Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela kwa waumini na ni pepo ya makafiri. Jela tunaijua jela sasa, lakini kuna waumini hapa wanaishi vizuri. Je, na kila anachokitaka anakipata, matajiri wakubwa wakubwa. Sasa hapa vipi? Na tumeambiwa kwa waumini hili ni jela. Sayyidina Hasan radhiallahu anhu, mjukuu wa Mtume sallam, alivaa vizuri mara moja, kapanda mnyama wake vizuri, mwenyewe anatembea. Yahudi kamjia mbele yake akamuuliza, wewe si mjukuu wa Mtume sallam? Babu yako sio alosema kama hapa tuko jela hapa? Babu yako akasema hii dunia ni jela, mbona wewe umevaa vizuri, unaendesha usafiri mzuri? Sayyidina Hasan akamwambia ndiyo, na mimi unaponiona, Yahudi anasema nguo zimechanika hapa, hali yangu nimechoka. Sasa nani uko jela, nani uko peponi? Sayyidina Hasan mjukuu wa Mtume akamjibu Yahudi kwa kumwambia, hizi neema unazoona Allah kanineemesha hapa duniani, hizi neema ambazo unaona nimeneemeshwa, pamoja na kama mimi ni muumini na maisha yanakwenda vizuri nayaona, kulinganisha na maisha ya peponi, haya maisha yangu mimi sasa niko jela. Jinsi utakaponeemeka hapa, uwezo wowote utakaokuwa nao hapa, kulinganisha na maisha ya peponi, wewe uko jela, uko jela. Sayyidina Hasan anasema mimi kulinganisha na maisha ya peponi, mimi niko jela, na wewe hivyo ulivyochoka hivi, anamwambia Yahudi, ukilinganisha na adhabu za motoni zilivyo, hii jela na huko utakuwa na jela kubwa zaidi. Siku ya Kiyama imekuja katika riwaya, watu wa motoni watapiga kelele sana, kuhuzunika sana. Itafika muda watasema, sikilizeni, kule duniani mtu akipewa adhabu ya kutumikia kifungo, akiwa mtiifu pale jela adhabu yake itapungua. Akiwa haharibu taratibu za jela, anaishi vizuri, anatii kamanda za makamanda wale, kuna msamaha wa rais, si msamaha wa nani, kwa wale waliokuwa vizuri wanapata nafuu. Hebu na sisi huku motoni tuishini hivyo, tuache kelele, tuache fujo. Allah kauliza kwenye Qur'an, fama asbarahum ala nar, wana uwezo gani wa kuvumilia moto? Sasa wanataka kuwa na subra eti motoni, wasema tukaeni kimya, tuwe na adabu. Miaka itakatika, wamekuwa watiifu ndani ya moto wale watu wa motoni, na siku moja kule ni miaka 1000 ya hapa. Kwa hiyo siku nyingi zitapita, subra itawashinda. Wasema Qur'an nasema sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, ni sawa tu hapa tukae kimya, tufanye vurugu, hakuna msaada hapa, kwa kila mtu afanye lake. Kama Sayyidina Hasan anamwambia huyu jamaa Yahudi, huko kuna madhara zaidi ukisema hapo katika madhara. Fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, maisha mazuri tutamfanya aishi hapa duniani na akhera. Sasa swali linakuja, ndugu zangu wa Kiislamu, maisha mazuri ni yapi? Kama mu'min na mwenye kufanya mema ndio atakayeishi maisha mazuri. Sasa maisha mazuri ni yapi? Sisi tunachokijua sisi na kufahamu, mtu mwenye pesa na hana maradhi yoyote anomsumbua, huduma zake zote anatekelezewa au anatekeleza, ndio maisha mazuri. Sasa kama ni hivyo, tunakubali kuna wakati maisha mazuri yanahitaji uwe na pesa na afya nzuri, Sio muda wote. Nitakupa mfano. Manabii alayhi salam, masahaba watukufu walikuwa wametekeleza hii sharti, walikuwa ni waumini, walikuwa wanafanya amali njema, na hakuna kati yetu ambaye anawazidi manabii kwa mazuri. Ina maana kama maisha mazuri walikuwa zaidi wanastahiki manabii na watu wema waliotangulia kuliko sisi. Lakini ukisati maisha yao, ukisoma historia zao, amali njema za mtume na mitume wengine kubwa zaidi, imani yao kubwa zaidi, lakini maisha yao, kama maisha mazuri ni pesa na afya nzuri, basi maisha yao hayakuwa hivyo. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema kweli katika Qur'ani? Ina maana maisha mazuri sio kweli kwamba uwe na imani. Maisha mazuri sio kweli uwe na amali njema. Kasema kweli, lakini hatujafahamu ndugu zangu, kwa sababu tuseme. Nitakupa mfano. Sayyidina Ayubu alayhi salam ni mtume miongoni mwa mitume. Miaka 18 Allah akampa testi, akampa mtihani wa maradhi. Si maisha mazuri tunahisi ni afya nzuri na pesa. Ayubu miaka 18 ana maradhi, watoto wake, familia yake wote kawakosa, mali zake kazikosa, imembidi kujitenga na jamii kutokana na hali yake. Mpaka mkewe anamwambia, basi muombe Allah akufanyie takhfifu hayo maradhi yako akuondoshee. Jawabu anasema kama miaka 18 kama nilikaa uzima ndani ya kipindi cha miaka 18 au zaidi, sasa nataka kipindi cha uzima wangu kiwe sawa na kipindi cha maradhi yangu, niumwe kama vile nilivyokuwa nimekaa katika uzima wangu, ndiyo nitaomba takhfifu. Amali njema alikuwa nayo, imani alikuwa nayo, lakini kwa maradhi pia alikuwa nayo, mitihani alikuwa anapata. Ina maana maisha mazuri hayakuwa nayo yeye kwa mujibu wa fahamu zetu, na imani alikuwa nayo na amali alikuwa anafanya. Mtume Muhammad sallam kuhusiana na huu fukara, hii ni kuhusu magonjwa. Baba, kwa mujibu wa fahamu zetu sisi, Ayubu hakuwa na maisha mazuri, lakini kwa mujibu wa Qur'ani, Sayyidina Ayubu madhali alikuwa na imani na alikuwa na amali nzuri, basi maisha mazuri alikuwa nayo. Usidanganyike na nyuso za hawa matajiri kukuonyesha tabasamu ukafikiri wanaishi vizuri. Nenda katika majumba yao, tizama, kaa nao kwa masaa, sikiliza mazungumzo yao, malalamiko yao. Hawana amani, hawana furaha, hawana raha. Pengine nyumbani huko kuna waka moto, hapatani na wazazi wake kwa sababu ya hizo mali. Kila balaa, ana jumba kubwa lina kamera, lina walinzi, lakini kama hajabembelezwa halali. Na mwingine ana kibanda chake huko na familia yake, lakini kabla ya kumwamsha anaamka mwenyewe, amani kabisa. Kuhusu fukara, usijaji kama fukara ana maisha mabaya na tajiri ana maisha mazuri. Hapana. Kaabu bin Ujra anapita, anamkuta Mtume sallam kajiinamia katika hali ya huzuni, hakumuuliza kitu, kajua huwe na njaa. Kaenda kuhangaika katika harakati zake. Yule sahaba kaleta tende pale, anampa bwana Mtume sallam. Bwana Mtume anamwambia Kaab, awatuhibuni ya Kaab, unanipenda Kaab? Sema naam, na hapa kwa Allah nakupenda Mtume wa Allah. Undhur ma taqul, hebu fikiria vizuri unachokisema. Hivi ni kweli unanipenda? Ambia ndiyo.
Asema in kunta sadiqa, kama ni kweli unanipenda, fa'idda lilfaqri tijfafa lalfaqru asra ila man yuhibbuni min as-sayli ila al-muntahahu. Basi kama unanipenda mimi, kajiandae kuwa fukara, jiandae na umaskini. Umaskini ni alama kubwa ya vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema kwa sababu ufukara unaenda haraka kwa vipenzi vyangu kulikoni maji yaliyojaa sehemu yanavyoteremka haraka kufika chini. Yale maji unavyoona shajaa, spidi yake si spidi kulikoni spidi ya umaskini unavyokwenda kwa vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa usijaji kwamba asiye na pesa huyu hana maisha mazuri, mwenye uwezo wa kifedha na maisha mazuri. Bwana Mtume hakuwa hivyo, ina maana aliishi vibaya. Na unaweza ukawa na maisha mazuri, lakini msikize Allah anaposema, asema wale ambao waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, atakayepuuza utajo wangu akapuuza yaliyokuja katika dini yake, aliyopuuza uwepo wa Allah, amali njema, Allah subhanahu wa ta'ala asema atakuwa na maisha ya dhiki, atakuwa na maisha ya dhiki, na haishii hapo. Siku ya Kiyama atasimama kwenye kaburi lake baada ya kufukuliwa, anaambia Allah, umenisahau, nilikuwa naona. Lima hashartani ama, mbona umeninyima nimekuwa kipofu? Allah amwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika liyawma tunsa, zimekuja aya zetu, dalili zetu, ishara zetu, umejisahaulisha kama wewe ni Muislamu na wajibu wako. Wa kadhalika liyawma tunsa, na leo na wewe umesahaulika vile vile. Hatakuwa na maisha mazuri, na siku ya Kiyama ni hasara, atakosa mpaka macho. Sasa dalili ya kuonesha huyu mtu ana maisha mazuri au ana maisha mabaya ni ipi? Kama hizi sizo, ikiwa pesa sio, ikiwa afya bora sio, ni ipi? Dalili ya mwanzo ya kuonyesha kama mtu anaishi vizuri duniani, ana sifa ya kutosheka, kukinai. Kukinai. Na mtu mwenye maisha mabaya hapa duniani, hata awe na kila kitu, hatosheki. Na ndio sifa ya matajiri wa leo, hawatosheki. Bwana mmoja amekwenda kwa Saidina Abdul Qadir Jailani, Imamul Auliya, anaambia Abdul Qadir Jailani, nina vijipesa vyangu hivi sadaka kamata. Amekataa yule imamu, anaambia sitaki. Kalazimisha na kuomba chukua. Kachukua Saidina Abdul Qadir Jailani zile pesa, anaambia shukran. Vipi, unataka nini tena chengine? Asema nataka uniombee dua. Nimekupa hicho, niombee dua. Dua gani unataka? Niombee dua Allah anipe zaidi hizi pesa. Abdul Qadir Jailani asema, kumbe bora mimi kuliko wewe. Mimi sina na sitaki, wewe unacho na unataka tena zaidi. Sina pesa na sihitaji, wewe unayo na bado unataka. Al-abdu hurrun ma qanaa wal hurru abdun ma tamaa. Yule aliyekaa kwenye kiti, kiongozi, mfalme, kasimamiwa na ulinzi mkali, yule ni mtumwa kama na tamaa, kama haridhiki nacho yule ni mtumwa. Na yule anayefanya kazi asubuhi na usiku au masaa 24 kutafuta riziki, madamu anakinai kwa kile ambacho Allah kampa, huyo ndiyo mtu mfalme. Ambaye hakinai, huyo ni mtumwa. Na sifa nyingine ya pili ya kujua kwamba huyu mtu ana maisha mazuri au ana maisha mabaya, siku zote mtu mwenye maisha mazuri anakubaliana na hali, yaani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kanijalia hichi ndio kipato changu, huu ndio uwezo wangu, halazimishi akaingia katika haramu. Huyu ana maisha mazuri. Mathalan, anaumwa mtu, kahangaika kote kutafuta tiba, imeshindikana. Sasa katulia, anasema rehema ya Allah ya kwamba haya ndio Allah alionijalia mimi niwe hivi, na huu ni mtihani wake Allah. Haya ndio maisha mazuri. Yako mengi kuhusiana na maisha mazuri. Wakati umetukimbia ndugu zangu Waislamu, lakini tumalizie tu na kisa kimoja ambacho lau kama tutasikiza kwa makini, ibra itapatikana kubwa na fundisho kubwa. Kulikuwa kuna mzee mmoja Ambaye ni tajiri mkubwa, mwanaharakati, mtafutaji, mhangaikaji, hana muda na familia yake, hana muda na Mungu wake. Siku moja amekaa nyumbani anafanya kazi zake, kijana wake amekuja, anaambia baba, nina swali nataka nikuulize. Sema hebu niache kwa unaniona niko busy, hebu niache kwanza, niache. Mtoto akakaa unyonge. Laisa liyatimu man intaha ilaihi abawahu, asema sio yatima ukafikiria yatima ni yule ambaye hana wazazi tu. Kuna watoto humu wana wazazi wawili lakini ni mayatima, sababu wazazi hawana muda na mtoto wao, hana muda mzazi na mtoto wake. Baba, nataka nikuulize swali, kwani kwa lisali moja we shilingi ngapi unatengeneza ndani ya lisali moja? Mtoto anauliza, anambia wewe anakuhusu nini hayo? Kwa nini nataka kujua? Natengeneza 4,000 kwa saa, 4,000 kwa saa, masaa 24, 96,000, siku 30, 2,880,000 kwa mwezi. Sasa mtoto anaambia baba, naomba uniazime 2,000 basi, ikiwa tengeza kwa saa 4,000, mimi niazime 2,000 tu. Hebu ondoka, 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 usimsumbue, pesa ya kazi gani wewe? Mtoto kwa unyonge kabisa katafuta sehemu mwenyewe kajilaza. Baadaye huyu mzee imekuja ile huruma ya baba kwa mtoto, kenda kwa mtoto wake akamwambia, mwanangu, samahani, nilikuwa bize sana, umeniomba 2,000, hii hapa 2,000. Sasa lakini unataka kutumia nini 2,000? Ambia mimi nitaka 2,000 kwa sababu na mimi nina akiba yangu ya 2,000. Nilipokuuliza kwa saa unatengeneza shilingi ngapi, ukaniambia 4,000, nikajua ukinipa 2,000 na ile 2,000 yangu itakuwa 4,000, na naomba uchukue hizi 4,000 na linunua saa moja katika maisha yako, lisali moja nataka uniuzie mimi, at least kesho uje mapema nyumbani tukae mimi na wewe lisali moja tuzungumze basi. Kama kwa siku kwa saa unatengeneza 4,000, basi shika 4,000 hizi nakupa na kugaia, kesho njoo mapema ukae na sisi, angalau tujue tuna baba. Duka lako limekufanya uko bize, umeacha familia nyumbani, umeacha msikiti. Huyo ni mtoto ambaye ana fikra ya mbali. Huu msikiti kama ungelikuwa unazungumza na kulia ungesikitika pia, ndugu zangu wa Kiislamu, kwamba watu humu hawaji, wapo huko wanatafuta shilingi, wamekuwa watumwa wa shilingi. Masaa 24 shilingi ngapi unaingiza, na mpaka lini utaingiza hizo pesa, na itaisha lini kuingiza hizo pesa? Bwana Mtume sallam, sahaba anamwambia shibta ya Rasulullah, una mvi, umekuwa mzee sasa hivi. Bwana Mtume kafa na miaka 63, kichwani mwake mna nywele 20 nyeupe ambazo tunasema ni mvi. Nini? Asema shayyabatni alhud wa akhwatuhu, kilichonifanya nizeeke haraka ni Suratul Hud, zile habari zilizoelezwa kuhusu kiyama zinanipa stress na kuwa mzee. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi leo tunakuwa wazee mapema. Vijana ana pressure kwa sababu ya duka lake, ana kisukari kwa sababu ya duka lake, ana ugonjwa wa moyo kwa sababu ya kufikiria duka, anazeeka kwa sababu ya duka. Ndugu zangu wa Kiislamu, hana muda na Allah, hana muda na familia, hana muda na Mungu wake, hana muda na msikiti wala ibada. Eti huyu ana maisha mazuri, eti haya ndio maisha mazuri. Leo ataka kusaini hapa pale mahakamani, hapa kuna kikao, huyu kafanya kadha, yule kadha, anahangaika masaa 24 atafuta, mwisho wa siku anaondoka duniani, tuwe katika jeneza, mikono iko hivi, hana hata shilingi 100. Ilikuwa ina maana gani, ndugu zangu wa Kiislamu? Hichi kisa cha mtoto tumwambeni Allah akitie ndani ya nyoyo zetu, tupate ibra, tuzinduke, tuzindue akili zetu kwamba haya maisha ni dhalili ya duniani, tumekuwa watumwa wa shilingi na sio kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.